Eneo la Kamatira, kaunti ya Pokot Magharibi, zimekosa makao baada ya kufurushwa katika ardhi yao. Hii ni baada ya mahakama ya Kitale kutoa uamuzi kuwa shamba hilo sio lao. Kama anavyoarifu mwandishi wetu wa kaunti hiyo Andrew Juma, wakazi hao sasa wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati.
Mapema siku ya Jumamosi, maafisa wa usalama kwa amri ya mahakama walifika eneo hili la Tambalal kwa hamaki na kuwafurusha wakazi hawa ambao kulingana na mahakama wanastahili kuondoka.
Leo asubuhi saa 12 nilistukia maskari wamekuja hapo kwetu. Mi kuona hivi kutoka nje nikapata wananishikia masista yangu wadogo na mama. Alafu tena isitoshe kwa hapo, family ilitokea hivi akanipiga risasi ya mguu. Mi nikashindwa, mbona sasa mi napigwa na at least kidogo tu hivyo wanataka mzee hapo hivi kwa nyumba.
Watu ya Tambala tumehangaika mwaka 50 saa hii na tujui tunaenda wapi, tunaelekea wapi. Usiku tunapikwa, tunahangaika, tunaomba usaidizi.
Kipande hiki cha ardhi chenye ekari 100 kimekuwa kikizozaniwa kwa miaka 50 sasa na pande mbili za jamii, kila upande ukidai kuwa wamiliki halali wa ardhi.
Nikajiuliza kama serikali wanaweza kujenga shule ambayo ni public, mbona huyu mtu anaclaim kwamba shamba ni yake, ni private land? Hiyo ni mashangao. Wamezungusha wazazi wetu wenye wamebaki, mambo imefika kotini, wameingia Court of Appeal, lakini maajabu ni kwamba High Court Kitale wamekosa kutusikia. Nasema hivyo kabisa.
Watoto waliumia, wamama wameumia, kukimbiza watoto wadogo mpaka hadi sasa ako msitu, na mtoto wetu huyo ameumia, amepigwa risasi na njoi marisasi tuko saina mkononi mpaka sasa. Matia kazi iko wapi hiyo? Watowe hiyo matia kazi. Sisi tumesikitika ya kwamba watoto wameumia.
Kutokana na mkwaruzano huo baina ya polisi na raia, watu 6 walitiwa mbaroni huku wengine wakiuguza majeraha. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kipkomo, Njoroge Mbugua, anasema kwamba amri ya mahakama ya kukamatwa kwa watu 13 ingalipo na sharti itimizwe. Mwaka uliopita nyumba za wakazi hawa ziliteketezwa, mali ya mamilioni ikiharibiwa, huku wengine wakilazimika kuhama eneo hilo kutokana na mzozo huo. Kwa sasa wenyeji hawa wanasalia kuiomba serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuingilia kati na kutuliza hali hiyo. Andrew Juma, TV47.
Kwingineko.